Na hiki ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa huruma kabisa, kwa of course huruma na huzuni kubwa ambayo imetanda maeneo ya Msimbazi, na hii ni mara baada ya timu hiyo kutoka sare goli 2-2 dhidi ya wauaji wa Kusini Southern Killers na Namungo Football Club katika mchezo wa NBC Premier League uliopigwa pale katika uwanja ule wa Majaliwa, nazungumzia Majaliwa Stadium jana majira ya saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, na boli kutamatika ndani ya saa 2 na alama zake kwa saa hizo za Afrika Mashariki. Tanzania upande wa kusini, nazungumzia mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, eneo ambalo Simba Sports Club imelazimishwa sare ya bao 2-2. Lakini kitu ambacho kimekuwa cha kitofauti ni ama kitu cha kustajabisha ni goli la pili ambalo Simba Sports Club wamejifunga na ni kutokana na miscommunication ama mawasiliano hafifu baina ya golikipa Ayub Lakred na beki Kisiki, namzungumzia of course beki namba 5 wa Simba Sports Club. Ni kutokana na ukosefu wa mawasiliano ikapelekea pia wachezaji hao wawili kuweza kuingia katika collision ama msuguano na kupoteza direction ya mpira kuelekea katika eneo ambalo ni hatari kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho kimewagharimu kweli kweli Simba Sports Club. Na Kennedy Juma ndiye beki ambaye aliingia katika of course interaction na golikipa Ayub Lakred, na of course ni kama klabu ambayo mashabiki wameisusa, ni kama klabu ambayo mashabiki wamefikia hatua wameona wamekubali tayari ya kwamba swala la mbio, swala la ubingwa wa ligi kuu tayari wamefikia tamati, na hii ni mara baada ya mchezo huu kutamatika kwa sare, sare ambayo imepatikana katika hali ambayo of course ni si hali ambayo ya kawaida. Tunafahamu vyema juu ya mchezo wa mpira wa miguu namna ambavyo ulivyo. Tunavyozungumzia football, tunaizungumzia game ambayo ina mambo mengi sana ya ajabu ambayo yanaweza kutokea ndani ya dakika 90 za uwanja mpaka kufikia dakika ya 75.